Yes, ebana, hapa ni MT Tiger TV kama kawaida, mtangazaji wako anaitwa Alpha OG Alpha Maunyama. Yes, niko na moja kati ya wachezaji ambao wanapatikana hapa kwetu Georgia, ni moja kati ya wachezaji wa Fizi. Yes, ni moja kati ya watu ambao kidogo tulikuwa hatupo nao hapa, lakini kwa sasa hivi tupo nao na ni moja kati ya watu wangu wa karibu sana. Labda atakwenda kujitambulisha, maana ni mara yake ya kwanza kusikika kwenye TV yetu, hivyo atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini pia tutajua mengi zaidi kuhusiana naye. Kaka, mambo vipi?
Kaka safi mzima lakini kwema.
Mzima kwema? Nakuona kaka.
Da, I say unajua leo sio siku yetu mwanangu. Yeah.
Mbona naona unapoa poa.
Lazima nipoe kwa sababu unajua sio siku yetu. Yeah.
Unaweza ukatuambiaje kwanza kuhusiana na dabi ya siku ya leo kama wewe?
Eh bana, dabi ya leo ilikuwa kali maana unajua wapinzani wawili walikuwa wanacheza, lazima game iwe ngumu. So tumekubali matokeo maana wapinzani wetu wamewini, wamechukua ushindi na tunapatia hongera, lakini next time tutakutana.
Ndio. Bana, kabla yote kwanza watangazaji pia walitaka kujua majina yako, maana wanaona tunaongea na una kama vile unayumba kidogo hivi. Nataka wajue kwanza majina yako na pia tutaongelea kuhusu mambo mengine.
Yeah, mimi naitwa Side Mnyamwezi.
Side Mnyamwezi.
Yes.
Moja kati ya watu ambao wamesifika sana, kuna mke wake nimefanya naye content amemsifia sana. Yes. Unaweza ukatuambiaje kwanza mpaka sasa hivi wewe mpaka ulifikia kutokucheza, labda sababu ni zipi? Labda una ukorofi na kocha au labda ni aje? Maana wewe ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana.
Yeah, unajua mimi siwezi nikajipangia list, lakini kocha ndo anajua uwezo ukacheza kila game. So hiyo ndio maamuzi ya kocha, lakini naamini kipaji changu na next time of course game bado ni nyingi mwanangu. Yeah.
Unaweza ukatuambiaje mwanangu, maana tulifuatilia Instagram yako, wewe ni mmoja kati ya watu ambao tulikuona Afrika, sasa hivi uko huku kwetu sasa hivi na ulikuwa hapa kwetu muda kitambo sana. Unaweza ukatuambia labda ni matunda gani unaenda kuyachukua huko? Maana tunaona unakuja na unakuja kwenye mpira afu haukucheza. Wewe hiyo kitu unachukuliaje?
Wewe mwenyewe unaona ni bado natoka Afrika na nimekuja kuwakilisha wenzangu, japokuwa nilikuwa bado sija mazoezi kivile, lakini bahati nzuri sikupata nafasi, bahati mbaya sikupata nafasi ya kucheza. So next time mwenyewe unajua unyama wangu mwanangu.
Au sio unyama?
Au sio? Yeah, Side Mnyamwezi.
Nyamwezi.
Yeah.
Yes, wewe ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Lakini pia tunataka kufahamu labda huko Afrika ulikuwa na kitu gani? Maana unajua watu wengi wakienda huko wanakuja na mambo ya malabolabo. Maana tunasikia Fizi ilifanya labo kutokana na wewe jinsi ulivyokuja kutoka Afrika kurudi hivi. Fizi ukaja unailetea mizizi. Labda unaweza kutuambiaje? Maana hii dabi ilikuwa ni ya kitambo sana.
Dabi, I mean, unajua dabi siku zote tu ina shamsham. Na naamini kwamba hawa wadogo wamefanya labo kwa sababu walipiga radi sana.
Hawa madogo wamepiga labo.
Walipiga radi hapa jana, so naamini kwamba uchawi wao ulikuwa nguvu sana bro.
Kweli.
Yeah.
Kwa wewe uchawi ambao ulileta Afrika labda kidogo ulikuwa na wepesi wepesi.
Mimi sijaleta uchawi, ila wakondo wameleta uchawi.
Eh bana, ulikuwa na mwanzo mwisho, nilikuwa na Side Maunyama, napiga naye mastori mawili matatu machache. Eh bana, tukutane kwa wakati mwingine next time. Eh bana, waambie kwanza basi mashabiki zako kitu kimoja tu ambacho kitawafurahisha.
Eh bana, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tuko na ndugu yetu hapa. Usikose kusubscribe channel yake tafadhali, subscribe ili tupate support. Au sio? Mimi natoka Side Mnyama Tomaja. See you next time.
Au sio mwanangu?
Au sio?
Pamoja.
Nyama nyama.